Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru na kumtukuza sana Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Mungu amempa neema siku hii ya leo. Na niendelee kuwakaribisha nyote katika Morning Glory ya siku ya leo, tukianza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, ninafahamu kabisa ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, na kwa hiyo kwa ajili ya tafakari ya somo la asubuhi ya leo na katika ibada hii, kila mmoja aone sababu ya kuweza kuungama na kutubu na kumsihi Mungu aliye mtakatifu kutuhurumia na kututakasa, ikiwa ni pamoja na kutuumbia moyo mpya. Ikiwa wako watu tuliowakosea siku ya jana au leo asubuhi, basi ni wakati mwema mzuri wa kuweza kuwasamehe, lakini pia kuomba radhi, lakini pia kujisamehe wenyewe kwa yale ambayo tumekosea. Basi ikiwa utafanya hivyo, Mungu aliye na huruma atakuhurumia, atakusamehe, ataondoa uovu, ataondoa chuki, ataondoa visasi ambavyo pengine adui alikuwa amefanikiwa kuvipandikiza ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Baba uliye mwaminifu, sisi tunakuja kwako tukiomba uturehemu na kututakasa. Tunajua yamkini tumewakosea watu mbalimbali na tukajikosesha wenyewe na tukaikosea imani na tukakosea mbele ya ufalme wako. Mungu, tunaomba utuhurumie katika jina la Yesu. Pamoja na ndugu yangu huyu ambaye saa hii anatubu na kuungama ndani yake, ninaomba endelea kusikia, e Mungu, maombi yake, kilio chake na hitaji lake na maungamo yake na toba yake. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, tumeomba, amen. Siku ya leo tunaendelea na sehemu ile ya tatu ya somo letu, mwendelezo wa somo linalozungumza habari ya umuhimu wa uvumilivu. Na katika wiki hili tulianza kwa kuangalia maana ya uvumilivu, na siku ya leo tunajikita katika kuzungumza habari ya uvumilivu ulivyo na uhusiano na ukuaji wa kiroho. Uvumilivu ulivyo na uhusiano, kwa maneno mengine, uvumilivu ulivyo wa muhimu katika ukuaji wa kiroho. Tunajua kabisa ya kwamba uvumilivu maana yake uwezo wa kustahimili changamoto, magumu pamoja na majaribu bila kukata tamaa. Hiki ndio kipengele cha muhimu, bila kukata tamaa. Na kwa nini hatukati tamaa? Kwa sababu tunayo imani ndani ya Kristo ambaye amekuwa mfano mzuri katika kuto kukata tamaa, kwa sababu Biblia inatueleza ya kwamba alivumilia mpaka mauti yakampata. Sasa huu uvumilivu sio uvumilivu wa kujitahidi sisi kama wanadamu peke yetu. Ni uvumilivu ambao tunahitaji kujenga katika uhusiano na Mungu, na ndio maana tunazungumza habari ya ukuaji wa kiroho. Tukizungumza habari ya ukuaji wa kiroho, maana yake ni ukuaji wa uhusiano wetu na Mungu. Tunapoendelea kukua katika kuwa na uhusiano imara na Mungu, ndivyo tunavyoendelea kuongezeka kuwa na kiroho kilicho imara na imani iliyo imara. Na ni kama vile ambavyo kukimbia mbio za marathon, ambapo wengi waliowahi kushiriki mbio hizi, unaona kabisa ule mstari wa kumaliza au ile distance iliyopo kati ya unapoanza mpaka unaenda kumaliza inaonekana kule mbali sana. Na wakati mwingine ukifika kwenye eneo fulani hivi ukiangalia unaona kama hautamaliza, lakini unaendelea kusonga mbele mpaka unafika nusu, robo tatu na mpaka unafika mwisho kabisa wa mashindano. Kwa upande mwingine, ningesema tu kwamba subira, au tunapozungumza habari ya uvumilivu, ni pamoja na kuwa na subira, ni uwezo wa kungoja kwa utulivu na kwa uthabiti, kungoja kwa utulivu na kwa uthabiti, hasa tunapokabiliwa na uchelewaji. Tunapokabiliwa na vitu vilivyocheleweshwa au vilivyochelewa, Tunapokabiliwa na vikwazo, tunapokabiliwa na matarajio ambayo hayakutimizwa, hayakuonekana kama tulivyokuwa tumekusudia. Na ndio maana tunapomwangalia Daudi katika Zaburi ile ya 40, tunaona kabisa mistari ile michache ya kwanza, mlango wa 40 anasema, nilimgoja Bwana kwa subira, akaniinamia na kusikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Sasa mstari huu unataka kutuonyesha kitu muhimu, nataka ukione tunapozungumza habari ya uvumilivu katika ukuaji, uvumilivu kiunganisha na subira, kwamba wakati tunapokuwa tukivumilia tunaweza kulia, wakati tunaposubiri tunaweza kulia, lakini pia tunaweza kukutana na mazingira ya uharibifu kabisa na yakafikisha mahali tukapitia kwenye uharibifu. Ndio maana anasema akaniinua toka katika shimo la uharibifu, akanipandisha. Maana yake pia jambo la tatu, tunaweza kukutana na utelezi unaopelekea tuanguke ili tushindwe kuendelea mbele ya safari, kukawa ni ngumu kuona kama vile vitu vitatokea au vitafanyika, kwa sababu ule katika kukwama kwetu kupitia utelezi, matope na vikwazo mbalimbali, tunashindwa kuendelea mbele. Lakini pia tunaweza kutetereka hatua zetu zikapoteza nguvu ya kusonga mbele. Kuna uwezekano kabisa kupitia kuvumilivu cha kuvumilia, kupitia kwenye kipindi cha kusubiri, tunaweza kupoteza wimbo mpya, tukabaki na wimbo wa zamani. Ndio maana Biblia inatuambia, Daudi anasema akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Ina maana kabisa kwamba kulikuweko na wimbo mwingine wa zamani. Sasa sizungumzi zaidi hapa, lakini nataka tu nikuonyeshe mambo yanayoambatana na subira. Lakini pia tunaweza kupoteza, tunaweza kuhurumiwa na watu kwamba huyu mtu anapita pagumu, kama vile Ayubu, watu wanamhurumia, lakini bado yeye anamsubiri Bwana. Watu wanasema hakika huyu mtu hafiki kesho, lakini yeye ndani ya moyo wake alivumilia lile gonjwa alilokuwa nalo, na mwisho Mungu akajidhihirisha katika maisha yake. Ndugu yangu, natamani uone wakati unapovumilia na wakati unaposubiri vitu ambavyo Mungu alituahidi, mambo ambayo tunayatarajia, kuna uwezekano kabisa tukapitia hizi hatua ngumu, yawezekana zikakufanya ulie, ukakasirika. Kwa hiyo katika maisha yako kumbuka, unaposubiri jambo, sio tu utasubiri alafu ukawa shwari. Mshukuru Mungu kama kutakuwa shwari, lakini kuna kusubiri na kuvumilia huku tukiendelea kuugulia baadhi ya vitu vigumu, baadhi ya mambo magumu, baadhi ya mazungumzo magumu, baadhi ya maneno magumu. Sasa ukuaji wa kiroho na uvumilivu, tunapozungumza habari ya ukuaji wa kiroho, unahusisha kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Nilikuambia pale mwanzoni, kustawisha wema wetu kwa Mungu na kuwa kama Kristo zaidi. Maana yake ni kwamba tunataka kufanana na Kristo, ni lazima tujue kukua kupitia katika uvumilivu, kukua kupitia katika kusubiri. Ili tufanane na Kristo, lazima tukue kupitia katika kuvumilia magumu. Na uvumilivu una jukumu muhimu sana katika mchakato huu. Tunatakiwa kwa namna iwayo yote, tunatakiwa tujue tunapoendelea kuvumilia huku tukitaka uvumilivu huo tuweze kumjua na kumwelewa Mungu na kukua kiroho. Jambo la kwanza ni muhimu ujue kuna kumgoja Mungu. Kuna kumgoja Mungu. Viko vitu utakuwa umemwomba Mungu, lakini unahitaji kumgoja, kwa sababu kuna ukuaji wa kiroho hautokei mara moja. Tunatafuta mwongozo wa Mungu kwa subira, tukiamini wakati wote ya kwamba yeye ndiye anayejua njia tuendako. Yeye ndiye aliyetufundisha vitu vya kufanya. Kwa hiyo sio kwamba litatokea tu jambo haraka, no. Ndio maana kwenye Zaburi ile ya 27 mstari wa 14, Zaburi ya 27 mstari wa 14, maandiko yanasema, Umngojee Bwana, uwe hodari, piga moyo konde, ndio umngojee Bwana. Maana yake hapa anataka kusema kuna wakati vitu tulivyokuwa tukitegemea vinachelewa, lakini tusikate tamaa katika kumngojea. Unaweza ukakata tamaa kumsubiri mtu, kumsubiri mwenzi wako, mtoto wako, baba yako, mama yako, rafiki yako, kiongozi, lakini unaweza ukapoteza tumaini unapomsubiri huyo mtu kwamba huyu bwana sidhani kama atafanya. Lakini kwa Mungu tunatakiwa kuwa hodari, kupiga moyo konde kwamba no, Mungu hasemi uongo, atafanya kama alivyoahidi. Hata kama mazingira ya nje unayoyatazama hayakutii moyo, hata kama mazingira ya nje hayakupi moyo zaidi, lakini ndani, katika mazingira ya ndani, Mungu akusaidie katika kuhakikisha kwamba unakuwa hodari katikati ya watu ambao walidhania hautaweza kusimama, unakuwa hodari. Katikati ya ugonjwa ambao wengine umewaondoa, unakuwa hodari. Maana yake unakuwa na imani katika kumsubiri Mungu. Katikati ya maisha ambayo wengine walishindwa kutoka, wewe kwa sababu unamwamini Mungu unakuwa hodari na unakuwa na imani ya kwamba ninavumilia, lakini ninajua ninachokitafuta. Lakini pia unatakiwa kuwa na uvumilivu katika sala, katika kuomba. Subira huchochea maombi ya kudumu. Wengi wanasema nitajifunzaje kuomba? No, ukiwa unasubiri jambo utaweza kujifunza kupitia uvumilivu, kuendelea kudumu katika kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, kwa sababu unasema mpaka kitokee, mpaka kitokee, mpaka jambo lifanyike, mpaka jambo lionekane, ndipo nitakaa kimya. Kwa hiyo tunatafuta uwepo wa Mungu kwa bidii hata wakati majibu yanaonekana kuchelewa. Ni kweli kabisa, viko vitu vimechelewa. Viko vitu vimechelewa kiasi ambacho unasema Mungu kanisahau, lakini usikate tamaa. Ukisoma kwenye Yakobo mlango wa 5 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema, basi ndugu zangu muwe na subira mpaka Bwana atakapokuja. Sasa anazungumza habari ya kuja kwa Bwana, lakini anasema tazama, mkulima anangoja mazao ya thamani ya nchi, akiwa na subira mpaka ayapate mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi muwe na subira, mthibitishwe mioyo yenu, kwa maana kuja kwa Bwana kuna karibia. Sawa, alikuwa akizungumza habari ya Bwana kuja siku za mwisho, lakini anataka kutuonyesha kwamba kama vile ambavyo mkulima anangoja, na sisi tunatakiwa kuona hiyo subira ndani yetu, kwa sababu baada ya hiyo subira, baada ya subira yoyote, baada ya uvumilivu wowote, kuna kupumzika. Ndio maana hata baada ya maisha ya hapa duniani kuna kuvikwa taji na kupumzishwa, kuna kuheshimishwa, kuna kuinuliwa, kuna kutendewa mambo ambayo tulikuwa tukiyatarajia, kuna kufurahi, kuna kuona furaha na kuna kuona mwanga mpya. Lakini pia tunapoendelea kujifunza, tunapotaka kujifunza kukua kupitia uvumilivu, tunahitajika kukubaliana na majaribu. Kuna majaribu yanapokuja kwamba usiwe ni mtu wa kuyakimbia majaribu. Unatakiwa kujifunza kukabiliana na majaribu. Majaribu hutusafisha kama vile ambavyo mtu anayefua chuma anavyoweka chuma kwenye moto, au anapoisafisha dhahabu kupitisha kwenye moto. Ni kweli ni magumu sana, na ndio lile neno anasema kwamba mtapita kwenye ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto maana yake utapita katika mazingira ya kupimwa na kupimwa na kutengenezwa ili uweze kufanana na kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo subira hutusaidia kuvumilia mateso, tukijua kwamba Mungu hufanya kazi kupitia taabu ili sisi tuweze kuwa vyombo vizuri imara katika maisha ya imani. Ndio maana Warumi 5 mlango wa 5 mstari wa 3 mpaka 4, Warumi 5:3-4 anasema, wala si hivyo tu, bali tunafurahi katika dhiki zetu, tukijua ya kuwa dhiki huleta saburi, maana yake uvumilivu, na saburi huleta uthabiti, maana yake uimara wa moyo, na uthabiti wa moyo huleta tumaini. Angalia jinsi ambavyo maandiko yanatuonyesha ya kwamba subira inaleta uthabiti wa moyo na uthabiti wa moyo unaleta tumaini. Kwa hiyo ndani ya uvumilivu ndiko ambako tunaweza tukapata tumaini, ndiko tunaweza tukapata uthabiti na uimara wa mioyo yetu.
Na jambo lingine ambalo linaweza likusaidia tunapotaka kukua kiroho, tunapotaka kukua katika uhusiano wetu na Mungu, ni pale ambapo tunakuwa na tunda la Roho ndani yetu. Uvumilivu ni moja ya tunda la Roho. Nilizungumza siku ya kwanza kama sio ya pili katika Wagalatia 5:22 mpaka 23. Tunapokuwa kiroho, subira inakuwa dhahiri katika tabia zetu. Subira au uvumilivu unakuwa dhahiri katika tabia za maisha yetu. Kwa hiyo hauwezi ukapata tu, ni lazima uwe na hii tunda la Roho. Kwa lugha lingine ni kwamba kumruhusu Roho Mtakatifu awe sehemu ya maisha yetu. Lakini pia katika ninapomaliza, kuna mifano michache ya watu ambao walivumilia na baada ya kuvumilia kulitokea mabadiliko. Nimesha kwisha kumsema Ayubu. Uvumilivu wake wa kudumu wakati wa mateso makubwa unaonyesha ukuaji wa kiroho ndani yake. Jinsi alivyokuwa anamfahamu Mungu kabla hajapata mateso, kabla hajaona, hajasikia maneno ya mke wake, kabla hajasikia marafiki zake wakiwa wanamwambia maneno magumu, kabla hajafiwa, jinsi alivyokuwa anamfahamu Mungu ni tofauti kabisa baada ya yeye kupita kwenye huo moto. Lakini Ibrahimu kugoja mwana ambaye aliahidiwa, yule Isaka, kulihitaji uvumilivu sana. Jinsi ambavyo alikuwa anajua katika majira ya mke wake amepita, katika pengine umri wake ni mzee sasa, anaona kabisa dalili zote za kibinadamu na mazingira ya duniani inaonyesha hawa watu hawawezi kupata mtoto. Lakini ghafla, kwa sababu ya uvumilivu aliokuwa nao, na kwa sababu tumesema ndani ya uvumilivu liko tumaini, na ndani ya uvumilivu kuna uthabiti wa moyo, hawa watu walishangaa Mungu akiwapa baraka na ahadi akiitimiza kwenye maisha yao. Natamani uwe ni mmoja wa watu ambao Mungu anaenda kutimiza ahadi yake katika maisha yako. Lakini pia tunamwona Paulo, ustahimilivu wake kupitia majaribu na kufungwa katika magereza mbalimbali unaonyesha wazi kabisa alihitaji uvumilivu. Ukisoma kwenye Timotheo wa pili mstari ule wa 4 mpaka mlango wa 4 mstari wa 7, unaona jinsi ambavyo anavumilia mateso. Wakati mwingine alifungwa si kwa sababu alitakiwa kufungwa, lakini kwa sababu alikuwa anapitishwa kwenye moto kama dhahabu ili aweze kuwa chombo imara na cha thamani katika ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, nikwambie uvumilivu, namaliza na kukueleza tu kwamba uvumilivu kazi yake kubwa sana ni kutupeleka kwenye ile thamani yetu iliyo bora, au katika ubora ule ambao Mungu alikuwa ametukusudia. Kwa sababu lengo la Mungu ni sisi tusiwe tu viwango vya kawaida. Anataka tuwe ni viwango vile vya juu, lakini vilivyo bora. Kwa sababu unaweza ukafika kwenye kiwango fulani lakini usiwe na quality. Ukawa kwenye quantity lakini usiwe na quality. Mungu anataka tuwe na quality. Na hata tunapokuwa ni wachungaji anataka tuwe na quality. Tunapokuwa Wakristo anataka tuwe na quality. Tunapokuwa waimbaji anataka quality. Tunapokuwa waalimu anataka kuwa na quality. Tunapokuwa wanasiasa tunaomtegemea Mungu anataka tuone tukiwa na quality. Kwa hiyo atatupitisha kwenye madarasa na vipimo na vitu vitakavyoweza kutusaidia kuwa na quality. Mungu atusaidie sana, na ninatamani sana kati yetu na sisi tunaosikiliza na hata watakaosikia, tunatamani Mungu atusaidie ili tuweze kuwa na viwango bora katika kulea, viwango bora katika kuomba, viwango bora katika kuongoza, viwango bora katika kusimamia, viwango bora. Mungu ndicho anachotaka kukiona, na kwa maana hiyo, maana yake anataka tupite katika vipimo mbalimbali, ikiwa ni majaribu au ikiwa ni katika hali yoyote ile, lakini kikubwa ni kwamba anataka tuwe bora. Mungu aliye mwaminifu na mwenye nguvu aendelee kutubariki na kutunemesha sasa na hata mwisho. Amen. Na upokee baraka zake sasa. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba haya tukiamini. Amen.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana,